Joto la mechi ya watani wa jadi kwa upande wa soka la wanawake limezidi kupanda ambako Yanga Princess watakuwa wenyeji wa Simba Queens katika mchezo utakaopigwa Jumamosi kwenye dimba la Uhuru, Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo wa raundi ya 4 kunako ligi kuu ya wanawake, kocha mkuu wa Simba Queens Sebastian Nkoma ametamba kuendeleza rekodi ya ushindi dhidi ya watani zao hao. Yanga Princess wataingia katika mchezo huo wakiwa na rekodi mbaya dhidi ya Simba Queens ambako kwenye mechi 4 walizokutana nazo wamepoteza 3 na wameambulia sare mechi moja. Akizungumza maandalizi ya kuelekea mchezo huo, Nkoma alifungua kwamba maandalizi yanaendelea na kila mchezaji morali yake iko juu kuelekea mchezo huo. Tunawaheshimu Yanga, ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri, lakini malengo yetu ni kupata pointi 3 dhidi yao. Tuna rekodi bora dhidi yao, lakini hilo alitupi hali ya kujiamini moja kwa moja. Lazima tuingie kwenye mchezo huo kwa tahadhari kubwa bila kuwadharau wapinzani wetu. Simba Queens wanaongoza msimamo wa ligi kuu ya wanawake wakiwa na pointi 9 baada ya kushinda dimbani kwenye mechi 3, wakiweka rekodi ya kuwa timu pekee msimu huu kushinda mechi 3 mfululizo. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali. Lakini hapo kesho tutaona dabi ya kukata na shoka kwa ligi ya wanawake, nikizungumzia timu ya Simba Queens na Yanga Princess. Nini ambacho kitatokea? Tusubiri tuone nani atashinda katika mchezo huu, au sare itatokea ama yupi ataonekana kinara katika ligi hii licha mvutano katika hizi timu mbili, nikizungumzia Simba na Yanga. Sina cha ziada.